Assalamu alaikum, hi everyone. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoiposti kila siku. Na pia leo nimeweza kuwaletea namna ya kupika au kutengeneza barfi tamu za maziwa kwa njia rahisi ukiwa nyumbani, na hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vizuri kuanza kutengeneza kwa ajili ya familia. Na karibuni sana, tuelekee jikoni tupate kwenda kujifunza sote kwa pamoja. Na mahitaji yetu ya leo ni maziwa ya unga vikombe 2 ama mils 500, vanila, rangi ya njano, rangi ya chakula nyekundu, maji nimetumia 250 mils, sukari nimetumia 250 mils kikombe kimoja, pia bata vijiko 2 vya chakula. Washa jiko kisha weka sufuria, mimina maji 250 pamoja na sukari kikombe kimoja 250, kisha changanya kwa pamoja mpaka sukari iyeyuke yote na pasiwe na sukari tena katika sufuria zaidi ya maji. Ukifikia hapo, chukua bata vijiko 2 vya chakula, weka. Mimi samahani, video ilijikata kidogo haikuonekana. Kisha nimeweka vanila kijiko kimoja cha chai. Nitachanganya kwa pamoja ili ipate kuchanganyika. Na hapo sukari yangu inaelekea kuwa tayari, inakuwa ni kama sukari ya kutosea visheti ama shira ya kutosea visheti na vitu vinginevyo, kaimati na kadhalika. Nitachanganya kidogo, kisha nitachukua bakuli langu ambalo nimeweka maziwa, nitachukua na whisker, nitaanza kumimina kidogo kidogo huku nikiendelea kupika kama hivyo ambavyo inaonekana, moto ikiwa ni mdogo sana. Hapo usiweke moto mkubwa sababu inaweza maziwa yako yakaungua. Nitachanganya hivyo kama inavyoonekana katika video, kisha nitachukua spatula, nitaendelea kuchanganya mpaka maziwa yangu na sukari yaanze kushikana vizuri, itakuwa kama hivyo. Mchanganyiko wangu wa leo nitaugawa kwa mabakuli 3. La kwanza nitaweka mchanganyiko kiasi, kisha nitachukua rangi ya chakula ya njano, nitaweka kidogo tu ili nipate rangi ambayo haijakolea sana. Ukiweka rangi nyingi vitakuwa njano sana na vitakuwa havileti picha nzuri, lakini ukiweka kiasi itakuwa ni nzuri zaidi ya kuweka rangi nyingi. Baada ya kuweka rangi yangu ya njano kidogo, nitachanganya kwa kijiko ili rangi ichanganyike na maziwa kama hivyo ambavyo mnaona hapo. Imeanza kupendeza, haijakuwa njano, haijakolea sana njano, ipo tu wastani. Kumbuka kwamba nimeugawanya mchanganyiko mara 3, na katika kibakuli chingine nitaweka rangi kidogo tu nyekundu ili nipate pinki. Sitaki nipate barfi nyekundu sana. Ukiweka rangi nyekundu sana utapata nyekundu na sio pinki. Kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video, nitachanganya vizuri mpaka ichanganyike, na kama hivyo inavyoonekana imependeza. Nitatoa bakuli zangu, kisha nitachukua kati ya kutengenezea biskuti.
Nitachukua unga maziwa ya pinki, kisha nitatengeneza kiduara kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Maziwa ukiyaweka sukari hutopata shida katika kuchota na kutengeneza, inakuwa ni rahisi sana bila mikono kuipaka mafuta, sababu mafuta tayari umeshaweka katika maziwa wakati unaanza kupika. Nitaonyesha hivyo viko aina tofauti, kuna vingine ambavyo ukipresi inakuwa hakitoki, lakini mimi vya kwangu vinatoka. Na nitaonyesha hapo inavyokuwa, vitakuwa kama hivyo barfi zangu. Nitaendelea kufanya hivyo mpaka nitakapomaliza maziwa yangu yote ambayo tayari nimeshayatengeneza. Kama hivyo ambavyo mnaona, nitafanya haraka haraka sababu yanaweza yakaganda na maziwa yanahitajika yawe yamepoa, ama mchanganyiko unahitajika uwe tayari umeshapoa. Ukifanya wa moto unaweza ukaungua mikono. Na mpaka hapo barfi zangu ziko tayari na naweza kunywea na soda, maji, maziwa ama chai ambayo haina sukari. Natumaini mtaipenda hii recipe na mtaijaribu mkiwa majumbani. Nitakata moja muione tayari jinsi ilivyokuwa ndani. Ni tamu sana na familia ilienjoy, na natumaini ukijaribu familia itaenjoy na mtafurahia barfi zenu nyote kwa pamoja. Mpaka wakati mwingine tuonane tena katika video zijazo. Kwaherini.